Karibu sana wasikilizaji wapendwa wa vipindi vya YATUJENGE. Shukrani tolatola zisizo na kifani ziwanyeshe kama mvua popote mlipo, pawe huku barani Afrika na nje yake. Na walashia kuongoleza dhati kutoka moyoni mwangu. Natumaini mko salama, hali ni shwari kabisa kwa kila mdau wa YATUJENGE. Leo tena nimekuja na nukuu za hekima na hamasa. Ninachokuomba mimi ni kunielewa kwa makini. Ulipo sasa, chukua kalamu na kijikaratasi uandike ya muhimu, yaani ndiyo yatakumulikia kwenye njia yako ya mafanikio maishani mwako. Kuweni na mtazamo chanya, fikra zilizo sahihi, ili mpate kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Nukuu ya kwanza niliyokuletea leo ndiyo hii: kamwe dhahabu haiwezi kung'ara bila kuisugua, wala mwanadamu kufikia ukamilifu bila majaribu. Hili ni dhahiri shahiri kuwa dhahabu kung'ara kwake kunatokana na jinsi walivyoisugua. Pasipo kuisugua haiwezi kung'ara, na walivyoisugua inang'ara vizuri na kupendeza zaidi. Rafiki yangu, hakuna njia ya mafanikio isiyo na majaribu. Huwezi kuwa mkamilifu kufikia kwenye malengo yako bila kupitia majaribuni. Unafanya biashara, hasara, wezi, ukosaji wa wateja, bidhaa zako kuharibika, hayo yote ni majaribu. Unamleta mke anakutia majaribuni, unaolewa, halafu mume wako ukakuta yeye ndio tatizo kubwa umewahi kukutana nalo tangu uzaliwe. Mtoto wako anaweza kukutatiza, wazazi wako wanaweza kukutesa, marafiki zako wanaweza kukutendea mabaya ukadhani uliwalogea. Haya yote ni majaribu, lazima tupambane. Changamoto hupendeza maisha na kukabiliana nazo ndio maana halisi ya maisha, alisema Joshua. Mtu aliyekabiliana na changamoto, ukimuuliza maana ya maisha, anaweza kukufahamisha kinagaubaga jinsi maisha yalivyo. Majaribu hayo unayoyapitia, pambana, simama wima, kupitia kwa haya ndipo utafanikiwa. Usiombe maisha yasiyo na majaribu, bali omba nguvu za kuweza kupambana ili upitie kwenye majaribu hayo. Ukishapitia kwenye majaribu haya utapendeza, kwa kuwa unajua kila kinachoweza kuyafanya maisha yawe mazuri na kila kinachoweza kuyafanya maisha yawe mabaya. Nukuu ya pili ya hekima na hamasa niliyokuletea leo ni hii: hapo ulipo leo, idadi ya mawazo yako ndiyo ilikuleta, na kesho utakapokuwa itakuwa mawazo yako yatakapokupeleka, alisema James Allen. Mawazo tuliyo nayo ndiyo yanatuwakilisha mbele za watu wengine. Ndiyo maana darasani kuna mwanafunzi wa kwanza na mwanafunzi wa mwisho, wa kwanza kupigiwa makofi na wa mwisho kuchekwa. Hivi unajua ni kwa nini? Ni mawazo tofauti waliokuwa nayo waliyatoa juu ya maswali walioyaulizwa. Idadi ya mawazo ndio yalikufanya ukafika chuo kikuu. Mawazo ulio nayo ndio yalikufanya upachikwe mimba. Mawazo ulio nayo ndio yalikufanya ufeli, ndio yalikufanya ufaulu, na mawazo uliyokuwa nayo ndio yalikufanya uwe kiongozi, ndio yalikufanya uwe mwanajeshi. Leo umefeli, kesho unaweza kufaulu. Leo umefaulu na kesho inawezekana ukashindwa. Yote hutokana na mawazo ulio nayo. Kikubwa kuwa na mawazo chanya yanayolenga ndoto zako na usikate tamaa. Uliyoyafanya hapo awali ndiyo yalikufanya ukawa hapo, na uliyafanya kwa kuwa uliyawaza. Unayoyawaza leo ndiyo yatakupeleka utakapokuwa kesho. Waza yale mawazo sahihi na yanayokufanya ukafanikiwa. Nukuu ya tatu ambayo ni ya mwisho katika kipindi hiki cha YATUJENGE nimekuletea leo ni hii: maisha siyo kujitafuta bali ni kujitengeneza, alisema Lord Daskal. Hapa sina zaidi mengi ya kueleza, yani sentensi yenyewe iwazi kwenye ufahamu wake. Kama unataka kuwa mtu fulani, Usijitafute eti mimi naweza kuwa nani, bali jitengeneze kulingana na ndoto zako. Kama unataka kuwa mwanahabari, jizoweze kwa namna yoyote, hapa utakuwa unajitengeneza. Unataka kuwa mjenzi, jizoweze hivi. Kama unataka kuwa mwanasiasa, jizoweze wanasiasa ili kujitengeneza. Kujizoweza huku kunakupa experience yatakayo kuchallenge, utajifunza mbinu ya kuyatatua. Unataka kuwa mwalimu karimu, ili hali darasani unapoulizwa na wanakundi kuelezea sentensi moja unashindwa kwa sababu ya uoga, eti nikisema yaliyo kinyume na ujumbe wa sentensi si watanicheka? Kumbuka kuwa kila kitu ili kifike kwenye ukamilifu wake kinakwenda step by step. Safari ya maelfu huanzwa na hatua moja. Usipochekwa na wewe hutacheka. Hali ndivyo ilivyo, chekwa ucheke. Unataka kuwa kiongozi ili hali ulevi na uzinzi ndio maisha yako. Unataka kuwa mwanamke bora ili hali umalaya umekuzidi kina. Unataka kuwa mkulima ili hali uzembe ndio tabia yako. Unataka kuwekeza mali nyingi uwe mfanyabiashara kabla wewe hujajiwekeza mwenyewe. Ndugu zangu, marafiki tena wapendwa, mnaofuata vipindi vya Tujenge, kama unataka kuwa mtu fulani, usiwaulize wengine eti mnaona mimi nitakuwa mtu gani. Wewe jitengeneze kuwa mtu huyo. Mtu aliamua kuwa malaya, ndiyo maana unamuona akitembea uchi barabarani, wanaume wajinga kumkimbilia kwake haoni shida yoyote, kwani kazi yake hii anaifili. Ndiyo maana hafichi. Ishi ndoto zako na malengo yako utayafikia. Katika maisha yako jitengeneze badala ya kujitafuta. Kikubwa lengo lako ulifikie. Mawazo chanya hapa yatakusaidia kuyafikia malengo yako. Kupambana na changamoto nayo itakufanya upendeze wakati wa mafanikio yako. Ninawashukuru sana kwa muda wenu wa kusikiliza maneno yenye busara, maneno ya hekima na hamasa kupitia kwa kipindi hiki cha Yatujenge. Mimi ninaitwa JMV. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza kwa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Kama ni mara ya kwanza kutufuata, sikiliza vipindi vyote vya Yatujenge kuanzia kwa kipindi cha kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu awajalie.